Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii wako SBN. Tunaanzia hapa. Ni ndani ya familia moja ya wapendanao wawili, mke na mume, lakini kunaonekana kukiwa na mzozo, na mzozo huu unasababishwa na mwanamke. Mwanamke anadai hawezi kuzaa kwa sababu anahofia kupoteza muonekano wake wa mwili. Mwanamke huyu akiitwa Sara na mumewe akiitwa Desmond. Ndipo Desmond anamuuliza, hizi dawa ni za nini humu ndani na zinafanya nini? Maana hizi dawa nafahamu ni dawa za kuzuia mimba, zinafanya nini kwenye nyumba yangu? Sara anamwambia sijui kitu, kisha anataka kutoka. Ndipo Desmond kwa hasira anamzuia, anamwambia naongea na wewe, naomba uniambie zinafanya nini hizi kwenye nyumba yangu? Kwa hiyo unataka kunipiga? Basi nipige. Desmond anamwambia, hivi unajua ni kiasi gani nahitaji kupata mtoto? Na je, unatambua ni gharama kiasi gani tumezitumia kwa ajili ya kwenda kuangalia kama kuna tatizo baina yetu? Lakini kumbe mwenzangu unatumia dawa kwa ajili ya kuzuia ujauzito. Kwa kweli umenishangaza. Kwa nini unafanya hivi? Nafanya hivi kwa sababu siko tayari kuzaa mtoto. Siko tayari mimi kuitwa mama na siko tayari kubeba ujauzito kabisa. Naomba unielewe tena, achana na mimi kabisa. Kisha Sara anaamua kuondoka, lakini wakati anafungua mlango anamwambia, kama unahitaji mtoto basi beba mimba ya kwako mwenyewe. Kisha anafunga mlango na kuondoka. Maskini Desmond atafanya nini? Anabaki kwenye mawazo. Ni asubuhi akiwa sebreni, ameketi anazungumza na simu. Anamwambia, rafiki yangu, huwezi kuamini, mke wangu hataki kubeba ujauzito na chanzo anahofia akizaa atapoteza urembo wake. Tumeenda kwa madaktari mbalimbali, lakini hakuna tatizo lolote tulilokutwa nalo. Lakini mwisho wa siku jana nimekuja kugundua anatumia dawa za kuzuia kubeba ujauzito. Kiukweli sielewi nini nifanye. Lakini wakati huo kuna wageni wanasikika wakiwa wanaingia. Anamwambia rafiki yake, hebu subiri nitakupigia kidogo, naona kuna wageni wanaingia. Tunamuona Sara akiwa na rafiki yake akiitwa Julia. Anafika pale, anamkumbatia mumewe, anamwambia, mume wangu, unamkumbuka Julia? Alikuwa mcheza show kwenye harusi yetu, alikuwa ameenda London na sasa amerudi. Julia anamsalimu Desmond, habari za siku? Salama. Mume wangu, nilipata muda wa kuzungumza na Julia na akawa amekubali. Akakubali nini? Si unajua mume wangu, nilikwambia kwa sasa siko tayari kuzaa, hivyo basi nimeona nimlete Julia aweze kutuzalia. Unasemaje? Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Wewe mwanamke mbaya sana. Hivi unawezaje kusema unamleta mwanamke mwenzio aje kwa mumeo na apate kukuzalia? Na unafanyaje maamuzi bila kunishirikisha? Sikutegemea kabisa. Kwa hiyo unauza utu wako kwa ajili ya kuleta mwanamke mwingine niweze mimi kushiriki naye tendo la ndoa ili atuzalie mtoto? Au hujui kwamba mimi nawe tumefunga ndoa? Unanikosea sana. Kisha Desmond anaamua kuondoka pale. Julia anamwambia Sara, ina maana kuongea na mumeo? Mbona kuja kunizalilisha? Acha mimi niondoke, naona hujajipanga. Hapana Julia, huyu ni mume wangu, unajua amepaniki tu, lakini acha niongee naye, atanielewa tu. Wewe zungumza naye, mkishaelewana utaniambia. Basi Sara kwa hasira anaamua kwenda chumbani kumfuata Desmond. Desmond, kwa nini unanizalilisha hivi? Mimi na nani namzalilisha mwenzie? Wewe unanizalilisha, kwa nini unafanya mambo yanazidi kuwa magumu kila siku? Uliniambia unahitaji mtoto, aya nimeleta mtu wa kuweza kutuzalia. Sasa tena unasema hapana, huwezi. Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Sara, unajitambua kweli ama unajielewa? Hivi inawezekanaje wewe uniletee mwanamke mwingine? Kwani wewe sio mwanamke? Wewe huwezi kuzaa? Hapana Desmond, mimi nilikwambia siwezi kuzaa kwa sababu mwili wangu utaharibika. Sihitaji kuharibika mwili wangu. Mwili wako utaharibika? Kwa mwili wako ni wa thamani sana kuliko kunizalia mimi mtoto. Sawa, hujui kwamba mimi ni mmeo, tena nimefunga ndoa na wewe. Kisha Desmond anaamua kuondoka. Ni usiku, mwanamke anahitaji haki yake ya ndoa. Anamwambia mume wangu, nahitaji haki yangu ya ndoa. Unahitaji haki ya ndoa? Siwezi kuwa napoteza nguvu zangu kutafuta mtoto, alafu unakunywa dawa za kuzuia ujauzito, alafu saa hizi unaniambia unahitaji haki ya ndoa. Haina maana. Nilikuwa ili uje fanye nini kwenye nyumba yangu? Niache nilale mimi nipumzike, kwanza nimechoka sana. Ni asubuhi, Sara akiwa anaelekea kazini, anampigia Julia, anamwambia unajua bado hajakubali, lakini ni swala la muda tu, kwa sababu anapenda watoto, hivyo atakubali tu. Julia anamwambia Sara, kwani usimzalie mumeo? Siwezi kumzalia, nitapoteza ufanisi wa kazi yangu. Hivi unajua kazi zetu hizi za benki zinahitaji mwanamke uwe mrembo, uwe na shepu nzuri. Hivyo basi nikizaa nitaharibika. Lakini pia hata wateja wangu wakifahamu kama nimeolewa na nina mimba, hawatakuja kufungua akaunti kwangu, watanikimbia wote. Hivyo basi siwezi kwa kweli kuzaa kabisa kwa sasa. Basi Julia anamwambia, mimi sina neno, mmeo akikubali utanifahamisha. Ni baada ya miezi kadhaa anaonekana Sara akiwa anaongea na simu, lakini wakati huo tunamwona Julia akiwa amebebelea furushi la nguo anateremka kwenye ngazi. Tayari Julia ni mjamzito. Anafika anamtupia zile nguo Sara. Sara anashtuka, anamwambia kulikoni? Samani chifu, nitakupigia, subiri kidogo mara moja. Anakata simu. Sara anamuuliza Julia, mbona nitupia nguo? Julia anamwambia, naomba ukanifulie hizo nguo, nahitaji mikono yako ndio ikafue hizo nguo.
Hii mimba inaniendesha sana, hivyo sihitaji kuchanganya na mawazo mengine kama ya kufua. Naomba ukafue hizi nguo haraka sana, kwani mashine haifanyi kazi. Julia anamwambia, kama huwezi kufua hizi nguo nitaondoka hapa nyumbani kwako na hii mimba nitakwenda kuitoa kabisa, usinichanganye. Basi Sara anamwambia, basi samahani, naenda kukufulia, usijali kabisa, nitafua. Maskini Sara aliyataka mwenyewe, sasa yameanza kumtokea puani. Mtakacha uvunguni sharti ainame. Lakini wakati anakusanya zile nguo, Julia anamwambia, naomba uniletee na juisi hapa, maana ninasikia kiu sana. Basi Sara anamwambia, hamna shida, nakuletea. Wakati Sara anaendelea kufua zile nguo, Julia huyu hapa, lakini anamwaga ile juisi kwa makusudi. Anamwambia, kwa sasa nahitaji unitengenezee chakula kizuri niweze kula. Sasa nitawezaje kutengeneza chakula na ili hali bado ninafua? Kwa hiyo kama unafua, mimi hainihusu hiyo. Naomba kaniandalie chakula, kwa sababu wewe ungelikuwa ushawahi kubeba mimba, ungejua matatizo ya mimba. Lakini kwa sababu hujawahi kubeba mimba, hivyo huwezi kuelewa, kwa sababu unajiona ni mrembo, mzuri, huwezi kubeba mimba ya kwako mwenyewe. Naomba kaniandalie chakula. Basi nipe hata dakika moja nimalizie kufua hizi nguo. Sikupi hata sekunde, naomba kaniandalie chakula mimi na mwanangu tuweze kula, tuna njaa. Kisha Julia anaamua kuondoka. Ni usiku, tunamuona Sara akiwa anazunguka zunguka chumbani. Desmond anamwambia, unaweza ukaacha haya maigizo, maana naona inakuwa tatizo humu ndani. Hapana, huwezi amini bwana, huyu mwanamke ananisumbua sana. Mimi ni wa kunifulisha nguo na kunifanya nimpikie. Kwa nini nasema hivyo? Aliyepanga haya maigizo ni nani? Na aliyemleta humu ndani ni nani? Si ni wewe mwenyewe? Hatakiwi kunifanyia hivi, huyu ni rafiki yangu. Ni rafiki yako ndiyo, lakini umeyataka mwenyewe. Hata kama ametubebea mimba, hatakiwi kunifanyia hivi bwana. Alafu na wewe Desmond, kwa nini unakuwa naye karibu? Mara kuna muda mwingine anakuwa unamshikashika. Mimi napata wivu bwana. Sasa tayari ana mtoto wetu, nitashindwaje kuwa karibu naye? Lazima niwe karibu naye kwa ajili ya kumtizama mtoto. Desmond anaamua kuondoka. Asubuhi hii tunamwona Sara na pembeni yake tunamuona anaitwa Chifu, ndiye mteja wake mkubwa katika benki yao. Chifu anamwambia, nahitaji kufunga akaunti yangu. Sara anamwambia, hupaswi kufanya hivyo, maana ukifunga akaunti yako na wewe ndio mteja wangu mkubwa, mimi nitafukuzwa kazi. Chifu anamwambia, unafahamu kabisa mimi nilifungua hii akaunti kwa sababu ya ushawishi wako. Hivyo basi, kwa sababu umeshindwa kuongeza ushawishi, ndio maana nahitaji kufunga akaunti. Unajua kabisa Sara, mimi nakupenda. Hivyo basi, ongeza ushawishi kwangu ili nisiweze kufunga akaunti. Najua Chifu, lakini mimi ni mke wa mtu, siwezi kukupenda wewe. Chifu anamwambia, nakupa muda, tafakari kuhusu hili. Ni usiku, Sara anaonekana kutokuwa sawa. Desmond mmewe anamuuliza, unaonekana huko sawa, kuna shida gani? Sara anamwambia, kuna mteja wangu ambaye ni mteja mkubwa sana kwenye benki yetu, anahitaji kufunga akaunti yake, na akifunga mimi atanisababisha kufukuzwa kazi kabisa, kwa sababu sitofikia malengo ya kampuni. Desmond anamwambia, hapana mke wangu, hupaswi kuwa na mawazo, huyo mtu hatofunga akaunti yake. Sara anabadilika, anaonekana kuwa mkali, anamwambia, wewe hujui mambo ya benki, utanishauri nini kuhusiana na hili? Wewe kazi zako za uko chini hazihusiani kabisa na mambo ya benki. Basi Desmond anaendelea kuvua viatu vyake. Sara anabaki akizungumza mwenyewe, sasa huyu mtu akifunga akaunti mimi nitafanyaje? Nitapata wapi hela za kuongezea kulipa hata hapa kodi? Sasa mume wangu, mbona ujibu chochote? Mbona uchangii? Nitachangia nini? Umeniambia mimi mambo ya benki sifahamu, hata nikichangia chochote hakitasaidia. Basi Desmond anasimama, anapeleka viatu vyake katika kabati. Ni usiku, tunaona wapendanao wawili hawa, Sara pamoja na Desmond, wakiwa wanacheza michezo ya hapa na pale. Mara afra, ni nani tena? Julia. Sara anamuuliza, kulikoni, mbona unaingia bila kugonga hodi? Siwezi kulala mwenyewe, nahitaji nilale karibu na baba mwenye mtoto huyu. Julia anaona isiwe tabu, anaamua kupanda kitandani, anakaa katikati yao. Desmond anamwambia, hivyo utambui ya kwamba watu na mazungumzo yetu ya siri na unakuja kutuharibia, hata mimi yananihusu, ndio maana mkaniamini nikaweza kuwabebea mtoto huyu tumboni. Kisha Sara anachukizwa na kitendo kile, anaamua kusimama na kuondoka, anawacha wawili hawa. Desmond anamuuliza, unaenda wapi? Lakini Sara hajibu chochote, anaamua kuondoka. Desmond anabaki na Julia, anamwambia, sijapendezwa na kitendo hiki kabisa na ninaomba utoke. Lakini Julia anakataa kuondoka. Ni asubuhi, tunamwona Sara akiwa anapata chai, lakini wakati huo Desmond naye anafika, anaketi, anamsalimu. Lakini Sara kabla ya kumsalimu anamwambia, ukaona ni vyema sana kulala na Julia jana usiku, si ndio? Na ameniambia umemguruguja wewe, kwa nini unafanya hivyo? Anamwagia chai maskini Desmond. Lakini Desmond anamwambia, hivi hauoni aibu kabisa ya kwamba haya yote wewe ndio umeyasababisha? Hata jana usiku ulituacha mwenyewe kwenye chumba na ukaamua kuondoka. Huoni wewe ndio chanzo cha haya matatizo yote? Kwa sababu umeamua kuteketeza familia yako, basi wacha tukutizame. Kisha Desmond anaamua kurudi chumbani kwa ajili ya kwenda kubadilisha shati.
Lakini wakati huo tunamwona Julia huyu hapa anafika mezani naye anaketi, anaanza kumtambia Sara, kwa kweli usiku wa jana ulikuwa mzuri sana, nimefurahi, nimejisikia raha. Sara anamwambia, hivi kwa nini unanifanyia hivyo na wewe ni rafiki yangu kabisa? Hata kama ni rafiki yako, haya yote umeyataka mwenyewe na umenileta hapa mwenyewe. Hivyo basi mimi ndio mwanamke ambaye ninapendwa kwa sababu tayari nimeshabeba ujauzito wa mmeo, na wewe shetani uliyekaa hapo ambaye hutaki kumzalia mmeo, basi endelea kupambana na hali yako. Kisha baada ya pale anasimama, anaenda chumbani kwenda kumtazama Desmond. Sara anabaki akiwa analia. Kwa kweli ameyataka mwenyewe, lakini inasikitisha. Julia anafika chumbani, anaingia, anamwambia, niambie mwanaume wangu mzuri, anataka kumgusa. Desmond anamwambia, tafadhali usiniguse kabisa. Kwa nini umemwambia mke wangu kwamba jana tumelala na wewe? Ndiyo nimemwambia, lakini ukweli si ni kwamba hatujafanya chochote. Sawa, hata kama, lakini yeye ameamini. Sasa Desmond, wewe hujamjua mke wako mpaka leo kwamba anakuigizia. Angelikuwa anakupenda kweli asingeweza kunileta mimi hapa. Hata kama, lakini namwamini sana mke wangu. Tafadhali usiniingilie kabisa kwenye mambo yangu mimi na mke wangu. Hata kama ameshafanya makosa, lakini bado nampenda. Naomba utoke nje kabisa. Kisha anamfukuza. Julia anamwambia, sawa unanifukuza, lakini utaendelea kuona rangi ya mke wako. Anaondoka. Je, Desmond ataendelea kumpenda mkewe ama atampenda Julia ambaye amembebea ujauzito? Asubuhi hii tunamuona Sara akiwa na rafiki yake akiitwa Vivian. Anamuelezea hali halisi inayoendelea kati yake na Julia. Vivian anamwambia, lakini kwa nini akufanyie hivi na wakati mlikuwa na makubaliano? Mimi mwenyewe sielewi kwa nini anifanyie yote haya. Kwa kweli nimechoka kabisa, hata sielewi nifanye nini. Lakini Vivian anamwambia, sasa umetambua kwamba haya yote ni makosa yako na umeyasababisha mwenyewe? Ndiyo nimetambua, lakini sikuwa na namna kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata mtoto na mimi sikuwa tayari kuzaa. Vivian anamwambia, ama kuna mambo ambayo huko nyuma uliwahi kumfanyia ndio maana labda analipiza kisasi. Hata kama kuna mambo nimewahi kumfanyia, aliwahi kusamehe, ilikuwa ni kati yangu na Frank, lakini alinisamehe yakaisha. Vivian anamwambia, basi mimi cha kukushauri ni kuwa naomba muondoe kwenye nyumba yako kabla hayajawa matatizo makubwa. Siwezi kumuondoa, tayari na ujauzito na mtoto huyo tunamtegemea sana kwenye familia yetu. Hivyo basi atakaa hapa mpaka atakapojifungua. Vivian anamwambia, basi na mimi nitapata muda wa kuzungumza naye Julia, nijaribu na mimi kumshauri kwa upande wangu. Muda huu tunamwona Julia akiwa amekaa sebreni anakunywa juisi. Lakini wakati huo Sara anaingia, anamwambia, na kuona bosi ndio unaingia sasa, karibu, na nimetoka kupigiwa simu na Vivian. Kwa hiyo umemwambia Vivian kuhusu mambo yangu, ulihisi kuna jambo atakusaidia? Sara anamwambia, lakini kwa nini tuendelee kugombana kila siku? Mimi sihitaji ugomvi, na ile hali mume wangu aliniambia kila kitu kuhusu ule usiku kwamba hamkufanya chochote. Mimi sina neno kabisa kwa sasa na sihitaji marumbano kwenye hii familia. Hivyo basi wewe subiri tu uweze kujifungua huyo mtoto na uweze kuondoka kwenye nyumba yangu kabisa. Julia kwa dharau anacheka, anamwambia, ona hisi mambo yatakuwa yameisha. Nakwambia bado mambo hayajaisha. Inabidi umwambie mmeo ukweli wote kuhusiana na mteja wako mkubwa hapo kazini ambaye anaitwa Chief, ambaye umeshalala naye wewe. Na nikakwambia ilikuwa ni makosa tu ya siku moja, ilijitokeza kwa bahati mbaya, lakini sikukusudia kabisa kulala naye. Na haya yote nani amekwambia? Julia anamwambia, mimi najua kila kitu, na kwa taarifa yako picha ndo kwanza inaanza humu ndani. Kama ulitegemea mimi nitatoka, sitotoka, bali utatoka wewe, na mimi ndio mwanamke ninayestahili kuolewa na Desmond na si wewe ambaye hujambebea hata ujauzito. Sara anamwambia, lakini kwa nini Julia unataka kuniharibia maisha yangu? Ah, mimi sikuharibi maisha, maisha unayaharibu mwenyewe. Tafadhali Julia, usitake kunifanyia mambo mabaya kwenye familia yangu. Mji huu nimehangaika sana kuutengeneza, hata hii ndoa mpaka unaikuta hapa imenichukua muda mrefu sana kuitengeneza. Hivyo basi naomba usiniharibie ndoa yangu. Wala sikuharibii, ni wewe mwenyewe unayataka. Sara anaona isiwe tabu, anaamua kwenda chumbani. Muda huu tunamwona Desmond akiwa anaongea na simu, lakini pembeni yake yuko na rafiki yake. Kisha anakata ile simu. Rafiki yake anamwambia, kwa hiyo unamwamini Julia kwa kila alichokwambia? Unatakiwa umwamini mkeo. Na kumbe Julia alimwambia Desmond kuhusiana na habari ya yule chifu ambaye ni mteja wake na Sara, kuwa yule chifu anatembea na Sara. Desmond anamwambia, simwamini, ni kwa sababu tu ana ujauzito ndio maana ninamhifadhi, lakini inabidi nimweke mipaka asivuke baadhi ya maeneo. Yule ni mke wangu Sara, hatakiwi kumuingilia baadhi ya mambo. Ndiyo nakuelewa, na inapaswa upate muda wa kukaa na mke wako, hata kutoka uzungumze naye, mfanye ajisikie amani, maana saizi kama hiyo taarifa tayari ameshahisi kwamba inafika kwako, maana yake atakuwa na wasiwasi sana. Hivyo basi jitahidi kupata muda wa kumfanya awe na amani. Jioni hii Julia akiwa amekaa sebreni, tunamwona Sara akiwa anampokea Desmond, anamwambia karibu mume wangu.
Desmond anamwambia asante. Kisha anafika pale anamwambia, mke wangu, heri ya kumbukizi ya siku yetu ya ndoa. Oh, kumbe leo ni kumbukizi yao ya siku ya ndoa. Kisha anamwambia, nimekuletea hizi zawadi, pokea. Ni nini? Angalia tu mwenyewe. Basi Sara anafungua na kuangalia, kumbe ni zawadi ya nguo. Anafurahi, anamwambia asante mume wangu. Desmond anamkumbatia, anamwambia basi mke wangu, naomba ukajiandae tutoke tukapate chakula cha usiku. Lakini wakati huo Julia yuko kwa pembeni anakata kijicho tu anawatizama. Anawaambia hello wapendanao, nawaona lakini kumbe mimi hamjaniona hapa. Hivi inawezekanaje Desmond ukanunua zawadi kwa ajili ya mke wako na ukasahau mwanamke ambaye amekubebea mtoto tumboni? Wewe ni mbaguzi sana kumbe. Julia anamwambia Sara, unaenda wapi na hizo zawadi? Ina maana mimi sistahili kupata hizo zawadi? Naomba hizo zawadi. Desmond anamwambia Sara, hebu nenda kabadilisha, achana na huyu mwanamke. Lakini Sara anakumbuka asipomtimizia anachohitaji anaweza akatoboa siri ya kwamba anatembea na chief. Hivyo basi Sara anamwambia mume wangu usijali, acha nimpatie. Anampatia kifuko cha kwanza, anamwambia na hicho kingine naomba zote kabisa. Anampatia zote. Desmond anamuuliza kwa nini unampa hizo zawadi? Sara anamwambia mume wangu usijali, acha tu achukue, unajua hayuko vizuri kwa sababu ana ujauzito, basi tumpatie. Kisha baada ya kupewa zile zawadi, Julia anaamua kuondoka, anamwambia endeleeni sasa na mambo yenu, mimi nimeridhika. Sara anamwambia mume wangu usijali, nisamehe kwa hiki. Desmond anamwambia kuna kitu gani kinaendelea? Mbona mimi nakuletea zawadi kwa ajili ya siku yetu muhimu, alafu unampa mgeni mtu asiyestahili? Hapana mume wangu, unajua ana ujauzito, kwa hiyo achana hayo. Hapana, nabii nifahamu. Lakini Sara anatumia nafasi yake kama mke, anamwambia mume wangu basi achana na hayo. Basi usiku huu Desmond na mkewe baada ya kurudi kutoka kwenye chakula cha usiku kama walivyokuwa wamekubaliana, basi wanazungumza mawili matatu kama mke na mme. Lakini wakati wanaendelea kuzungumza, Sara anamwambia basi mume wangu inatosha, twende chumbani tukapumzike. Lakini wakati wanaelekea chumbani, Julia huyu hapa anaona isiwe tabu, anaigiza, jamani mguu wangu, mguu wangu jamani unauma, mguu wangu unauma. Basi Desmond anaamua kurudi, anashika mguu ule, anaanza kuangalia wapi unauma, hapa hapa, anaanza kuigiza. Lakini Sara anatambua lile kwamba huyu binti anaigiza. Anamwambia mume wangu achana na huyo, anaigiza tu. Ah, mimi siwezi kuigiza, kwa nini niigize? Naumwa mguu jamani, mimi kweli naumwa. Basi Sara anaamua kuondoka. Desmond anaendelea kumkandakanda pale Julia mguu. Asubuhi hii tunamwona Julia akiwa na rafiki yake Vivian. Vivian anajaribu kumshauri kutokana na matukio Julia anayomfanyia Sara, lakini Julia anamwambia Vivian, unajifanya kama umesahau, ukumbuki matukio yote aliyonifanyia Sara. Vivian anamwambia sawa, lakini si ulimsamehe? Julia anamwambia siwezi kumsamehe kamwe, lazima nilipe kisasi, na hapa nitahakikisha mpaka Desmond ananioa mimi na si Sara tena. Vivian anamwambia hapana, huo sio binadamu na huyu ni kama mdogo wako, hupaswi kumfanyia mambo haya yote unayomtendea. Julia anamwambia Vivian, hivi tukio alilonifanyia Sara kibinadamu ni la kusameheka kweli? Na hapa tunarejeshwa kukumbuka tukio zima Sara alilomfanyia Julia. Tunamwona Sara na Vivian walikuwa wakimsubiri mtu, lakini mara afra huyo mtu anafika, anashuka kwenye gari, na huyu alikuwa ni mchumba wake na Julia. Anafika pale anawasalimu, anawaambia jamani, poleni nimechelewa sana. Sara, niambie, maana umenipigia umeniambia ni dharura sana tuweze kuonana. Si unajua hizi hekaheka za harusi na siku zenyewe zimebaki ni mbili tu. Kulikuwa na shida gani? Samahani Frank kwa maneno haya nitakayokuambia. Mchumba wako unayetegemea kumuoa Julia jana amekusaliti, amelala na mwanaume wake wa zamani akiitwa George. Vivian anamwambia Sara, unamwambia nini Frank wewe? Hujui kwamba zimebaki siku mbili kwa ajili ya harusi? Frank anamwambia Vivian, tafadhali hebu nyamaza. Sara, hebu niambie. Sara anamwambia, naomba nikuonyeshe ushahidi. Anamwambia tazama hii picha alinitumia Julia jana. Anaitizama, maskini Frank, mwanamke anategemea kumuoa kamsaliti. Ndipo Frank kwa hasira anaamua kuondoka. Vivian anabaki akimlaumu Sara, kwani umefanya hivi? Yule ni rafiki yako, ni kama ndugu yako pia, hukupaswa kumfanyia hivi, maana hakuna mtu aliyemkamilifu, hata wewe pia si mkamilifu Sara. Siwezi kukubali mtu anamsaliti mchumba wake alafu akaolewe, si sawa. Baadaye muda si muda, Julia anaanza kumlaumu Sara, kwani umenifanyia hivi Sara? Harusi yangu imebaki siku mbili, kwani unifanyie hivi? Sasa kama ulikuwa unampenda, kwani umsaliti? Sara, umeharibu kabisa kesho yangu. Wala sijaharibu, umeharibu mwenyewe. Ungelikuwa unaipenda kesho yako usingemsaliti mchumba wako. Kwanza usinisumbue, ondoka hapa bwana. Julia anabaki akilia. Tunarejea baada ya kumbukumbu. Julia anamwambia Vivian, hivi unaweza ukaamini baada ya mimi kuachana na Frank haikupita hata wiki nilimkuta Sara akiwa chumbani pamoja na Frank mchumba wangu. Hivi kweli haya yote mimi ningeweza kuvumilia? Leo unaniambia nisilipe kisasi, naumia mimi. Vivian anamwambia basi pole pole rafiki yangu. Basi ni usiku, Sara anamwambia mumewe, nahitaji kumuondoa hapa Julia kwa sababu nimeona mambo yamekuwa mengi sana, ananidharau, naona atakuja kunivunjia ndoa yangu. Desmond anamwambia, mwanzo hukunishirikisha wakati unamleta, saizi tena unaamua maamuzi mwenyewe bila kunishirikisha, Hawezi kuondoka hapa kwa sababu tayari ana mtoto wetu, hivyo atakaa hapa mpaka ajifungue. Kwa nini unamtetea hutaki aondoke hapa? Kwa sababu ana mtoto wetu, hawezi kuondoka na huyo mtoto atampeleka wapi? Inabidi mpaka ajifungue. Basi wawili hao wanashindwa kuelewana na kufikia mwafaka. Ni mida ya mchana, Sarah akiwa ameenda kazini, tunamwona Julia yuko sebuleni anajaribu kuangalia TV, lakini wakati huo tunamwona Desmond akiwa anatoka chumbani. Leo hakwenda kazini. Anafika sebuleni, anamsalimu Julia. Julia anamwambia leo hujaenda kazini, kumbe leo nina mapumziko. Desmond anamuuliza vipi, mtoto anaendeleaje? Mtoto anaendelea vizuri, tena leo alikuwa ananipiga piga sana. Kama unatamani kumgusa sogea basi umguse, usikie mwanao anaendeleaje. Basi Desmond anasogea, anajaribu kugusagusa, anasema yeye mwanangu atakuwa amepumzika. Huyu mtoto atakuwa wa kiume? Hapana, atakuwa ni wa kike. Naona Desmond anaanza kuwa karibu na Julia. Kipi kitatokea? Desmond, nikuombe kitu kwa sababu leo upo nyumbani, basi ninaomba ukaninunulie mavazi nilionayo yameshaanza kunibana. Hamna shida, basi ngoja nijiandae. Desmond anaenda kujiandaa chumbani. Ni jioni, Sarah baada ya kutoka kazini anafika nyumbani, lakini nyumbani hamna mtu. Na muda si muda Julia pamoja na Desmond wanafika. Desmond anafika, anamkumbatia mke wake, anamsalimu. Julia anamwambia Desmond, nashukuru sana kwa leo, nimefurahi umenitoa, tumezunguka, umeninunulia mavazi. Julia anawacha pale. Desmond anachukua kinywaji cha mke wake anakunywa. Ah, kwa kweli nimechoka sana. Lakini Sarah anabaki akishangazwa, haelewi kinachoendelea. Anamuuliza Desmond, ina maana ulimtoa kwa ajili ya kwenda kumnunulia mavazi? Ndiyo, kwani kuna ubaya? Kwani usingenisubiri nikaja mwenyewe nikaenda kumnunulia? Sasa haukuwepo ndio maana nikaona nikamnunulia kwa sababu mavazi yake ya zamani yamembana. Kwani unafanya hivyo Desmond? Mbona sioni kama kuna ubaya wote nimefanya? Alafu kwanza nimechoka sana, ngoja nikaoge nipumzike. Desmond anaamua kuondoka kwenda chumbani. Sarah anamfuata kwa nyuma huku akilalamika, kwa nini unanifanyia hivyo? Usiende, naomba unisubiri. Kipi kitafuata? Ungana nami sehemu ya 3. Pia usisahau kudondosha komenti yako hapo chini. Hebu niambie unatabiri kipi kinaenda kutokea sehemu ya 3. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, ili kuendelea kuwa mwanafamilia, bonyeza alama nyekundu ya kujumlisha inayoonekana kushoto kwa juu. Usiku huu tunamwona Desmond akiwa amekaa sebuleni, lakini wakati amekaa tunamwona Julia naye anakuja, anamwambia mbona hujalala mpaka saa hizi na ni usiku sana? Ah, nipo naangalia TV. Mimi mwenyewe usingizi umekosa na nikasikia njaa, nikaona nije niangalie chochote jikoni. Vipi, naweza nikaja tukakaa pamoja? Desmond anamwambia sawa, hamna shida, nenda jikoni ukirudi tukae. Ni asubuhi, Sarah akiwa anahitaji kuelekea kazini, anatelemka kwenye ngazi, anafika sebuleni, anakuta wawili hao wakiwa wamelala tena wamegamiana. Kumbe jana usiku walivyoangalia TV walipitiliza wakasinzia. Anafika pale anawashtua, nyie amkeni, vipi mbona mmegamiana? Desmond anasema ah, hivi kumbe jana tulilala tukapitiliza. Sarah anamwambia Julia, Julia wewe ni wa kunifanyia haya kwenye nyumba yangu mimi? Anasimama anahitaji kwenda chumbani, anasukumwa na Sarah. Desmond anamwambia unafanyaje? Anasimama. Desmond anampiga kofi Sarah. Kisha baada ya pale anamuuliza Julia, vipi unajisikiaje? Ah, niko vibaya, nimeumia, nimeumia. Basi Desmond anamwambia Sarah, kwa kitendo ulichokifanya naomba leo iwe mwanzo na mwisho kumsogelea ama kumgusa Julia. Kisha anasogea kwa Julia, anamnyanyua, anamwambia basi twende nikupeleke chumbani ukapumzike. Sarah anabaki akijutia. Sarah anaamua kuja kumwelezea rafiki yake Vivian mambo yote iliyotokea jana. Lakini Sarah, mimi nilikwambia kuhusiana na haya mambo mwanzo kabisa, lakini ukitaka kunielewa itakuwa umzalie mumeo. Sasa angalia inayokukuta, utafanya nini? Sarah anamuuliza Vivian, sasa mimi nifanyeje? Naomba unishauri. Kwa kweli sina cha kukushauri kwa sababu nimejaribu kuongea na Julia lakini hakunielewa. Sarah anamwambia Vivian, yani nawaza hata lile wazo lako la kujaribu kumfukuza nashindwa kwa sababu alisema nikimfukuza atamwambia Desmond kuhusiana na kila kitu kuhusu chifu. Basi pole rafiki yangu, haya yote yataisha tu. Cha kufanya jitahidi tu, tafuta kila njia ya kuweza kubeba ujauzito kwa mumeo. Sawa, nashukuru. Sarah baada ya kutoka kwa rafiki yake Vivian anarudi nyumbani, anakuta wawili hawa Desmond akiwa anamkandakanda miguu Julia. Basi Julia anaanza kujidekeza dekeza pale. Sarah anapita bila kuwasemesha na kuelekea chumbani. Lakini wakati huo Julia anamuuliza Desmond, hivi Desmond, ukigundua mkeo anakusaliti na mwanaume mwingine utafanya nini? Desmond anamwambia siwezi kufanya kitu kwa sababu mke wangu najua hawezi kunisaliti, na ikitokea amekusaliti najua hawezi. Basi chumbani tunamwona Sarah akiwa anajitizama kwenye kioo, anajaribu kushikashika tumbo lake, anajaribu kuwaza siku akiwa na mimba itakuwaje. Wakati anaendelea kujitizama tumbo, simu yake inaita. Ni nani tena? Kumbe ni chifu. Anapokea, anamwambia nilishakwambia sitaki usumbufu na wala usinipigie tena simu. Kwa nini unaendelea kunipigia? Kama umeshaamua kufunga akaunti yako nenda kafunge, na ninaomba ukae mbali kabisa na maisha yangu, sikupendi na wala sikuhitaji. Wakati anakata simu, Desmond huyu hapa anaingia chumbani, anamuuliza mbona unaongea kwa sauti kubwa kama unamtukana mtu, vipi kuna shida gani? Sarah anaamua kumdanganya, anamwambia kuna ile taasisi ambayo niliahidi nitawasaidia mwaka jana, ndio wananisumbua, wanahitaji msaada, lakini pia mume wangu nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Mume wangu, kwa sasa niko tayari. Uko tayari kufanya nini? Niko tayari kubeba mimba na kukuzalia. Unasemaje? Hivi unaniona kama mjinga sana mimi mmeo? Kipindi nakwambia ubebe ujauzito na uweze kuzaa, ulikuwa unaniona kama mtoto mdogo, ulikuwa unaniona kama mjinga, mpaka unanitukana, unakunywa madawa ya kuzuia ujauzito. Sasa hizi unaona mambo yameanza kuwa tofauti kwako, ndio unaniambia uko tayari kubeba ujauzito. Usinifanye mimi mtoto mdogo Bwana, unajua mpaka nimeanza kuhisi utakuwa una shida kwenye akili, inabidi ujichunguze. Kisha Desmond anatoka chumbani anaenda sebleni. Muda huu tunamwona Julia akiwa ameketi sebleni, lakini wakati huo tunasikia simu inaita. Ni simu ya Sara, aliiacha sebleni. Julia anasogea kutizama, anaangalia jina ni Chief. Je, ni kipi atakifanya Julia? Mimi na wewe hatujui, tuendelee kutizama. Ni Desmond na rafiki yake. Desmond anamwambia, hivi unaweza kuamini Sara jana ananiambia kwa sasa yuko tayari kubeba ujauzito baada ya haya yote kutokea. Rafiki yake anamwambia, mimi nadhani ni jambo zuri kwa sababu yuko tayari sasa kujifungua, maana yake amejifunza. Siwezi kukubali kuwa na wajawazito wawili ndani ya nyumba. Alikuwa wapi kusema zamani? Mbona alishindwa mpaka akamleta rafiki yake? Mimi nadhani ameshachelewa, kwa sasa sihitaji tena. Rafiki yake anamwambia, Desmond, naomba nikuulize kitu. Umeshaanza kumpenda Julia, sio? Siwezi kumpenda Julia, nampenda sana mke wangu. Namjali Julia kwa sababu tayari ana ujauzito wa mtoto wangu. Rafiki yake anamwambia, basi kama ni hivyo, jambo zuri sana. Nilifikiri umeanza kumpenda Julia na si mkeo. Endelea kumpenda mkeo, mkeo anakupenda sana. Muda huu tunamwona Chifu akiwa nyumbani kwa Sara. Sara anamuuliza, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Chifu kwa mshangao anamwambia, nimefuata nini? Wewe umenitumia ujumbe muda si mrefu kwamba nije nyumbani kwako. Sasa mbona unaniuliza tena nimekuja kufuata nini? Ujumbe? Mbona mimi sijakutumia ujumbe wote? Chifu, tafadhali, mume wangu yupo ndani, naomba uondoke, usije ukanisababishia matatizo. Wakati huo Desmond naye anafika sebreni, na kumbe inavyoonekana Julia baada ya kushika ile simu alimtumia ujumbe Chifu. Ndipo Sara anamkuta, mume wangu. Chifu anaingilia, anamwambia, habari za saizi, naitwa Chief, ni mteja katika benki anayofanya kazi mkeo. Nilifika leo ofisini kwake sikumkuta, wakaniambia yupo nyumbani. Hivyo basi nikaona nifike nyumbani kuja kumuona kwa sababu ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Oh, Chifu, karibu sana. Mke wangu, mbona hujampa mgeni kinywaji? Sawa basi, ngoja nimletee. Sara anaenda kufuata kinywaji. Wawili hao wanaketi. Sara anafika jikoni, Julia huyu hapa. Anamwambia, naona mchepuko wako ameamua kufuata mpaka nyumbani. Najua wewe ndio ulimtumia ujumbe kwamba aje hapa, na bado huo ujumbe haujatosha. Hiyo ni onyo tu ya kwamba ukae mbali kabisa na mimi. Ulitegemea nije nibebe ujauzito kwenye familia yako alafu nikuache salama? Sitokuacha salama. Desmond nitahakikisha namchukua. Basi wakati wameketi, Desmond anamwambia, mgeni wetu, mbona upo kimya? Chifu anasema, kwanza nikupongeze, una mke mrembo sana, lakini pia mchapakazi. Desmond anamwambia, ndiyo, najivunia sana mke wangu. Kwa kweli nampenda sana. Mke wangu aliniambia kuna mteja wake mkubwa anahitaji kufunga account. Je, ni wewe? Chifu anacheka kisha anamwambia, ndiyo ni mimi, na sababu ya kufunga account anaijua. Lakini kwa nini ufunge hiyo account? Maana ukifunga hiyo account mke wangu atafukuzwa kazi, kwa sababu wewe ndio mteja mkubwa unayemuingizia pesa nyingi sana. Kweli nilikuwa nataka kufunga hii account, na kama mkeo anahitaji nisifunge hii account, anajua nini cha kufanya. Sara anashtuka, Desmond naye pia anashtuka. Desmond anauliza, anajua cha kufanya? Cha kufanya kipi? Naomba niliweke ili sawa, ni katika mambo yetu tu ya kazi, anajua kitu gani atakao kukifanya. Kisha Chifu anacheka kwa dharau. Muda huu tunamwona Sara na Chifu. Chifu anamwambia, nilijua tu utakuja, natamani twende mahala leo tukafurahi kwa sababu umekuja. Sara anamwambia, hakijanileta hicho. Anampa bahasha. Chifu anauliza, ni nini hiki? Hiyo ni fomu ya kufunga akaunti, hivyo basi ninaomba uijaze, na ukihitaji msaada zaidi unaweza kwenda kumwona mhasibu hapo benki, atakusaidia. Sara, unamaanisha kwenye hili? Ndiyo, ninamaanisha. Ninaomba ujaze hiyo fomu. Nina imani Chifu hujanifahamu vizuri. Mimi ni mke wa mtu na ninampenda sana mme wangu. Basi naomba mimi sitofunga hii akaunti na niko tayari kutumia milioni 20 kwenye akaunti yako. Sara anamwambia, hivi unadhani mimi ni mtu rahisi sana na kamatika kwa pesa? Sihitaji hizo pesa zako. Unajua Sara, mimi kufanya haya yote ni kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Naomba nikwambie kitu, mimi kulala na wewe mwezi mmoja kabla ya ndoa yangu haikuwa kusudio langu, bali nilifanya vile ili niweze kupata wewe kama mteja wangu mkubwa. Lakini amini, kile kilichotokea wakati huo hakiwezi kujirudia tena. Nampenda sana mme wangu na siwezi kumsaliti tena kwenye maisha yangu. Hivyo basi kaa mbali na mimi na uamini kwamba hata ule ujumbe niliokutumia wa kuja nyumbani kwangu sikutuma mimi, alituma mtu mwingine. Kuna mtu anafahamu kuhusiana mimi na wewe, hivyo kaa mbali kabisa na mimi. Usiku huu Sara anajaribu kutubu kila kitu kwa mumewe kuhusiana yeye na Chifu na kila kitu kilichofanyika baina yao kabla ya ndoa, na kisha anamwambia yuko tayari kuzaa kwa ajili yake, lakini Desmond anamwambia tayari ameshachelewa, maana umri wake umeenda sana na kwa sasa hahitaji kupata mtoto mwingine. Huyo mtoto atakayezaliwa na Julia anatosha. Sara maskini, yamemkuta ya kumkuta, anabaki akilia tu, atafanya nini? Leo tunamwona Sara akiwa ameketi kitandani, ameshikilia kichupa, ni sumu ndani yake. Anaanza kutubu kwa Mungu wake, anamwambia, e Mungu, naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya kwa mume wangu. Alinipenda sana, akafanya kila kitu, lakini mimi nimemfanyia mabaya mengi, nimemfanyia mabaya mengi yasiyostahili hata kusameheka, lakini yeye hajawahi kunilipa hayo mabaya. Hivyo naomba Mungu unisamehe kwa haya yote niliyomtendea. Leo nimeamua nife tu niondoke kwenye ulimwengu huu ili mume wangu aishi kwa amani. Anashika kile kichupa anataka kunywa. Desmond huyu hapa anaingia, anamwambia nini hiki unafanya? Anamnyang'anya. Unataka kufanya nini mke wangu? Acha tu mume wangu nife, acha tu mume wangu nife. Hapana, hutaki kufa. Unafanya haya yote kwa sababu ya mtoto. Hutaki kujiua na kupenda. Najua umenikosea mengi, lakini mimi yote nimesamehe. Naomba tuanze upya. Tulifunga ndoa kanisani. Ndoa hii haiwezi kutenganishwa na mtu yoyote, bali Mungu mwenyewe.
Basi anamsamehe mkewe kisha anamkumbatia. Muda huu Julia anafika ndani, anakuta hamna mtu. Anasema hao watakuwa wapi? Anauliza nani yupo hapa ndani? Hakuna anayejibu. Anagundua, anasema hapana, hao watakuwa wawili wako chumbani. Haiwezekani wakawa wawili chumbani na mimi niko hapa. Kisha anaanza maigizo yake, anaanza kupiga makelele, jamani jamani. Basi Desmond anafika, vipi tena, kuna shida gani? Ah, naumia, naumia hapa, naumia hapa. Sara naye anafika, anataka kumgusa. Julia anakataa, usiniguse wewe. Anaendelea kulia pale na kufanya maigizo yake. Lakini Sara anakuja na wazo, anamwambia Desmond, mume wangu, hebu mpeleke, inawezekana hajafanya mazoezi, nyonga zimekaza. Basi Desmond anamchukua taratibu, anampeleka kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini baada ya siku kadhaa, Sara yupo nyumbani, simu inapigwa, anasogea, anashika, anapokea. Kuna taarifa mbaya anapokea kwenye simu, anauliza ni sehemu gani, ni hospitali gani, nakuja saa hizi. Anaamua kukata simu, aenda chumbani kujiandaa ili aweze kwenda. Na muda si muda tunaona watatu hao wanaingia nyumbani, Sara, Desmond pamoja na Julia. Lakini Julia hana ujauzito na anaonekana akiwa analia. Kipi kimemkuta? Wanafika wanaketi. Julia anaanza kusema, kwa nini mimi yamenikuta haya? Sara anamwambia kila kitu kinatokea kwa mpango wa Mungu, hata ili wewe kukukuta ilikuwa ni mpango wa Mungu. Julia anasema, hivi kweli hata kama ni mpango wa Mungu, miezi 9 nenda kujifungua mtoto amefariki. Desmond anamwambia yote haya upaswi kumlaumu, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, na tumeshaahidi tutakaa na wewe hapa, hatutakuacha. Lakini wakati anaendelea kuongea, Sara anasimama anakimbia bafuni. Kipi kimemkuta? Desmond anamuuliza, mke wangu, mbona unakimbia, kuna nini? Basi Desmond anamfuata kwa nyuma, lakini wakati huo Julia anabaki akiendelea kulia. Baada ya muda Desmond anarudi akiwa na mkewe. Desmond anamwambia basi twende ukamwone daktari, maana hii hali si nzuri. Sara anamwambia hapana. Anamwambia mume wangu, siku chache zilizopita nilienda hospitali na baada ya kupimwa nikaonekana nina ujauzito. Ujauzito? Desmond anastaajabu. Asubuhi hii tunamwona Sara akiwa na mumeo wameketi sebuleni, lakini wakati huo Julia anakuja akipiga magoti na kuomba msamaha kwa yale yote ambayo amewatendea. Anamwambia naombeni sana mnisamehe kwa sababu nilitaka kuvunja ndoa yenu. Basi Sara anamwambia amna shida, mimi nishakusamehe toka muda mrefu kwa sababu haukuwa unafanya haya kwa makusudi, kwa sababu ulikuwa unataka kulipa kisasi kwa kile nilichokufanyia. Basi wanasameheana na Desmond anamwambia nafurahi sana kuona urafiki wenu tena umerejea. Anawashika na kukumbatia. Ni baada ya siku kadhaa tunamwona Desmond, Julia pamoja na Sara wakiwa wanatoka matembezi kwa ajili ya kununua vitu mbalimbali. Wanafika pale kwa furaha, wanaingia ndani, wanaketi. Lakini wakati huo Desmond anamwambia Julia, hebu angalia kwenye simu yako, amemtumia pesa. Julia anatizama ni milioni 20. Basi anawashukuru wawili hawa, kisha Desmond anakumbatiana na mkewe, wanafurahia maisha yao mapya ambayo yamekwenda kuanza. Mimi na wewe tunaishia hapa, si mimi, si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza. Tukutane tena wakati mwingine. Sabora TV.